الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدع، وكل بدعة ضلالة، نعوذ بالله من البدع والضلال. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka swala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, i'lamu anna albid'a wal muhdathat fi ddin aslun fi kulli bala'in wa fitna. Yatakikana tufahamu kwamba bid'a na mambo yenye kuzushwa katika dini ni asili ya kila balaa na ni asili ya kila fitna. Mabalaa mengi, fitna nyingi zinasababishwa na mambo yanayozushwa katika dini, zinasababishwa na mambo ambayo yanazuliwa, hayana asili katika dini hii. Lakini pia bid'a ni sababu ya kupatikana fitna nyingi katika ulimwengu wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, wa anna shaitan yahrisu kulla alhirs ala saddi nnasi ani ddini as-sahih. Lakini pia tufahamu kwamba shaitani hajarudi nyuma, anapupia kweli kweli kuwazuia watu, kuhakikisha kwamba wameacha dini yao iliyokuwa sahihi, wawe wako wako tu. Lakini shetani anakwenda mbio kuhakikisha kwamba watu wote amewatoa, wameacha ile dini yao iliyokuwa sahihi, wameiacha. Yuko mbio kweli kweli shaitani. Ndugu zangu katika imani, anachokifanya shaitani, fa in raa minhum adamu raghaba fi ddin shajja'ahum ala dhalika wa zayyana lahumul ma'as. Anapomuona katika sisi mtu ambaye hana mpango na dini yake, yupo yupo tu, hata hiyo idi ya mpiga chenga, hata hiyo swala ya Ijumaa ya mpiga chenga, sheitani anapomuona mtu kama huyu kwamba hana mpango na dini yake, hajitambui, yupo yupo tu, ili mradi anaitwa Abdallah, ana jina la Kiislamu, Basi sheitani huyu anatumia fursa hii kwa mtu huyu kumshajiisha kwenye maasi, azidi kuzama kwenye kumuasi Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, lakini pia anamshajiisha kwenye shahawati, matamanio, na anampambia maasiya na anamfungulia milango ya shubuhati, shubuha mbalimbali anakuwa nazo mtu huyu. Ndio ule utamsikia kwamba anasema, afadhali mimi nisioenda msigitini, hao wanaoenda msigitini mbona wana kadha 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 kadha. Tayari shubuha hii kashaingiziwa shubuha na sheitani, aendelee na maasia yake, aendelee na matamanio yake, kashaingiziwa shubuha kama hii. Hao wanaoswali tu wanafanya kadha bwana, wanaoswali tu wako hivi bwana. Huyu ni mtu ambaye tayari sheitani kashamuona kwamba hana mpango na dini yake, basi anamuingizia shubuha kama hizi. Ndugu zangu katika imani, wa in raa minhum mahabbatun lid-din adkhala alaihim min albid'i waziyada ma yufsiduhu alaihim fatanabbahu lidhalik. Na ikiwa atamuona mtu anaipenda dini, anapenda dini kweli kweli, msikitini humtoi, katika mambo ya kuchangia dini yumo mstari wa mbele, swala tano hazimpiti, basi anachokifanya sheitani kwa mtu kama huyu, anamuingizia bid'a, kwamba aingie katika bid'a ili aache ile dini yake iliyokuwa sahihi, ili mradi tu aache ule Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anamuingizia mambo ya bid'a, angalia hili nalo ni ibada, wakati hajalifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia lile nalo ni ibada, wakati hajalifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almuhimu, anamuingizia ziadati, awe anaongeza katika dini mambo ambayo hajayafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana uhakika sheitani wakati huo kwamba huyu ataharibikiwa katika dini yake akishashikamana na bid'a, akishashikamana na mambo ambayo hayana asili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tayari nishamtoa katika dini yake sahihi. Hivi ndio anachokifanya sheitani. Ndugu zangu katika imani, wa'lamu anna sharia jaat kamila la tahtamilu ziyada wala nuqsan. Lakini pia tufahamu kwamba sheria ya Kiislamu imekuja hali ya kuwa imekamilika. Dini ya Kiislamu imekuja hali ya kuwa imekamilika, haihitaji ziada wala kupunguza. Sheria ya Kiislamu, huu ni mwiko, ni marufuku Muislamu kuzidisha wala kuongeza katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, wala nuksana, haina upungufu dini ya Kiislamu, haina upungufu sheria ya Kiislamu. Kwa nini tunasema hivyo? Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo mimi nimekukamilishieni dini yenu. Hii aya Inafunga kabisa milango ya bid'a, inafunga kabisa kwamba dini ya Allah tabaraka wa taala jaa mutakamilan, imekuja hali ya kuwa imekamilika. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, fala makana lilbid'a fi dinillah, bid'a haina nafasi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Tufahamu hilo. Uzushi, bid'a haina nafasi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Qala al-Imamu Ahmad, Al-Imamu Ahmad anasema man ibtadaa fi dini bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama khana ar-risala. Yoyote atakayezua, Al-Imamu Ahmad anasema katika dini bid'a ambayo aona kwamba hii ni nzuri, haina ubaya wowote, huyu kashaleta madai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amefanya khiana katika kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Anasema kwa nini? Imamu Ahmad anasema kwa nini nasema hivyo? Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nishakukamilishieni dini yenu. Hii aya imeshuka miaka 1400 iliyopita katika viwanja vya Arafa. Anatangaza Allah tabaraka wa taala kwamba dini imekamilika. Leo anakuja mtu aliyezaliwa mwaka 70, mwaka 50, anazua katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, bid'a haina nafasi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Bid'a haina nafasi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, na ndiyo maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema kwamba masala ya bid'a, mtu anayezua bid'a huyu ni mbaya zaidi kuliko mtu ambaye anafanya maasi. Alivyoulizwa akasema kwamba ndiyo, kwa sababu mtu ambaye anafanya maasi huyu ajua kwamba haya ni maasi, lakini mtu wa bid'a hajui. Mtu anayefanya bid'a anaona kile anachokifanya ni dini, kile anachokifanya kiko sahihi. Kwa hiyo haitotokea hata siku moja akarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, min albid'a, miongoni mwa bid'a, ma yufalu fi shahri Rajab, ni majambo ambayo yanafanyika katika mwezi huu wa Rajab. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa ibada za kijahilia wanadai kwamba mwezi wa Rajab una fadhila tofauti na miezi mingine. Ndugu zangu katika imani, jambo hili si sahihi. Shahru Rajab ahadu ashhurul hurum, sisi twasema kwamba mwezi wa Rajab ni moja katika miezi mitukufu. Waqad ruwiya anin nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kana idha dakhala Rajab, ilikuwa ikiingia Rajab alikuwa akisema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ewe Allah, tubariki sisi katika mwezi huu wa Rajab na utubariki katika mwezi unaofuata wa Shaaban na utufikishe salama salimini mwezi wa Ramadhan. Haya ndiyo maneno sahihi aliyokuwa akiyatamka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mambo mengine ambayo yamezuliwa katika dini hii ndani ya mwezi huu wa Rajab, hadithi zilizokuja kadhbun, ni uongo amezuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin wa salli wa sallimu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, bado tunaangalia bid'a ambazo zimo ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Rajab. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mwanawachuoni Ibn Taymiyyah anasema, waqad ahdatha annasu fi hadha ash-shahr ibadatun lam yashra'aha Allahu wa rasulahu, watu wamezua katika mwezi huu wa Rajab ibada ambazo hajazifundisha Allah wala hajazifundisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa min dhalika ta'dhimu awwalul khamisi min, miongoni mwa mambo ambayo yamezuliwa baadhi ya sehemu ni kutukuza Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajab, wa ta'dhimu awwal jum'ati minhu, na kuheshimu Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Mambo haya ni bid'a. Bid'a hizi zinafanyika baadhi ya sehemu. Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajab ni siku tukufu sana. Hii ni bid'a, ni uongo, haijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndio maana kana Umar radhiyallahu anhu yadhribu ar-rijala fi sawmi Rajab. Umar radhiyallahu anhu alikuwa akiwapiga watu anayemuona anafunga mwezi huu wa Rajab, kuchelea kwamba anaweza akazua katika mwezi huu wa Rajab. Anamlazimisha, anamkalisha kwenye chakula kwa makusudi kwamba kula, funga. Funga gani? Rajab, ai Rajab, huu mwezi haujahusishwa kufunga, kwamba kuna hadithi maalumu iliyokuja kusuhusisha kwamba Rajabu inafunga. Hamna hadithi, na kama kuna hadithi kadhibun, ni uongo kazuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wa minal bid'a, na miongoni mwa bid'a za mwezi huu zilizopachikwa ndani ya mwezi huu ni kufanya mahfali, kusherehekea ule usiku wa Isra wanavyodai wao. Tunasema wanavyodai kwa sababu ni urongo. Ule usiku wa 27 wa mwezi wa Rajab wanakesha misigitini, wanaleta adhkari za kibidaa. Jambo hili ni bid'a, ndugu zangu katika imani, na wanahusisha siku hiyo kwa mambo mbalimbali, wakileta adhkari za kibidaa, wakileta adiya bid'ia za kibidaa. Ndugu zangu katika imani, jambo hili halijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tufahamu kwamba mwezi huu wa Rajab, Isra twakiri kwamba ipo kwa dalili, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, dalili katika Qur'an kuonyesha kwamba Isra waqi'un, imetokea, na hadithi sahihi zilizokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuonyesha kwamba Isra imetokea. Lakini tunapopishana na watu wa bid'a ni kuhusisha siku maalumu, usiku wa tarehe 27, kwamba ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyopelekwa Isra, bimaana ya kwamba ndio usiku ambao aliotolewa Makka akapelekwa Baitul Maqdis. Usiku huo huo akatolewa Baitul Maqdis akaenda mbinguni. Ndugu zangu katika imani, hakuna hadithi hata moja inayothibitisha tarehe ya Isra. Isra ipo, imetokea, lakini tarehe hakuna hadithi hata mbovu Inayothibitisha tarehe ya Isra. Hakuna hadithi hata moja inayothibitisha mwezi kwamba Isra ilitokea mwezi wa Rajab. Hakuna. Hii ni bid'a, kadhibu. Kama utakuta hadithi anazuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kuhusisha usiku ule wa 27 ni makosa kwa sababu. Sababu ya kwanza, anna al-Isra lam yakum dalilun ala ta'yini lailatahu allati waqa'a fiha. Isra haijaja dalili ya kubainisha wakati ambao imetokea Isra. Hakuna dalili kwamba wakati gani, tarehe gani, wala ala shahri alladhi waqa'a fihi, wala mwezi ambao imetokea Isra. Hakuna hadithi sahihi inayosema kwamba ni mwezi wa Rajab, hakuna. Ndugu zangu katika imani, pia vile vile lam yurdi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtafala fi dhalika al-layla, hakuna hadithi iliyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kafanya ihtifali, kasherehekea usiku ule wa 27. Sasa nyinyi mnaosherehekea mkisema kwamba ni usiku ambao alienda Mtume sallallahu alaihi wasallam Mi'raj, alipelekwa Isra, mwatoa wapi mambo haya? Mtuambie kwamba mwatoa wapi dalili hii, na wakati tarehe haijulikani wala mwezi haujulikani. Nyinyi kwa nini mnasema mnanasibisha Isra na mwezi wa Rajab? Ndugu zangu katika imani, haya ni makosa makubwa, na kama tulivyotangulia kusema kwamba bid'a haina nafasi katika dini. Mwezi wa Rajabu haujahusishwa kwa kufunga wala kwa kulala usiku, siku maalum kwamba kuna usiku maalum ambao ni mbora, bali mwezi wa Rajab tunakubali kwamba ni katika miezi mitukufu, lakini tukio la Isra hakuna dalili sahihi kwamba imetokea ndani ya mwezi wa Rajab. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Faqim as-salah.